Mimi naitwa Lutusio Anyerwise Mwakanenile, lakini alimaarufu jina la Lutusio Mwangobola kwa kazi yangu Ngobola Entertainment.
Hapa jana tumesikia kwamba uliweka kongamano kubwa sana
Sawa.
la kuiombea dunia. Ulifikiria nini zaidi hadi ukafikia mawazo haya ya kusema kwamba unaiombea dunia?
Jambo hili nilikuwa naitathmini sana kwa baada ya kuiangalia kwenye mambo ya taarifa habari, nikakuta kuna wenzetu kule Ulaya, Ukraine na Urusi, wenzetu wanapata tabu. Nikakuta limetimia neno au wimbo wa Bahati Bukuku aliokuwa anasema kwamba wakati wengine wanalia, wengine wanacheka. Nikaona basi jambo hili ni gumu sana, basi nikamwomba Mungu anipe maono, kwa sababu nina vyombo vya music, ili nikae na wachungaji wote pamoja na waimbaji wa nyimbo za Injili, basi tuweze kufanya timisho la kuwaombea wenzetu wale wanaoumia kule Ulaya. Na pamoja na hayo nikaona si vema tu kuiombea Ulaya, basi tuiombee na taifa letu la Tanzania ambalo liko chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba unapokuwa unawaona wenzako wanalia, inatakiwa ulie pamoja na wao, usifurahi wala usipende migogoro ile inayofanyika, basi na wewe ulie pamoja na wao. Na ndio maana nilielekeza nilie pamoja na wao, angalau hata Mungu tumuelekeze. Kwa hiyo namshukuru Mungu alinipa nguvu hiyo, na wachungaji wote walikuwepo, waimbaji walikuwepo kuniunga sapota, na viongozi, diwani, mwenyekiti wa kijiji, maafisa watendaji, wote tulikuwa pamoja na wao kufanya jambo hili la kimungu la kipekee sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu aleikum. Kwanza nipende kumshukuru baba mchungaji na mwenzie aliyekuja naye kwa maombi mazuri na yenye busara na hekima. Niombe sasa sisi Wanaipinda tuliosikia maombi haya twende majumbani mwetu tukapige magoti tukaombe na sisi vile vile.
Kuna tukio ambalo linaendelea hadi sasa kuhusu wachungaji wa Lutheran.
Yeah.
Vipi hilo wewe ulilisikia?
Nakushukuru sana ndugu yangu. Swala linaloendelea na kanisa Tanzania Lutheran ni swala ambalo linasikitisha sana, na pia ndilo ambalo nilikuwa nimewaomba wachungaji wote waniunge sapota kwa majambo, kwa sababu mchafuko sio wa kivita tu Ulaya wala si wa kivita tu Tanzania. Nchi yetu ya Tanzania tuna usalama, tuna amani, lakini pia nashindwa kujua shetani amejinua sana makanisani na kwenye nchi mbalimbali. Kwa ndio jambo ambalo nilikuwa nimeomba wenzangu wachungaji tuungane nao kuweka jambo hili mikononi mwa Mungu. Nimelisikia linaendelea nalo lilijumulishwa pamoja kulitatua hili kwa kongamano lile ambalo nilikuwa nimeliweka tarehe 26. Ninarudi kuwashauri mambo yenye amani sana wachungaji. Wakati Mungu alipokuwa amewachagua wao, aliwaweka kama ni watumwa. Ndiyo maana Mungu alisema, Yesu Kristo kwa maneno yake alisema, yoyote aliye mkubwa huwa lazima awe mdogo kuliko mwingine. Alikuwa na maana sana kusema vile Yesu kwenye maneno yake. Maana yake alikuwa anasema akiamua mtu kumtumikia mtu huwa lazima ajinyenyekeshe. Lakini kitu ambacho kinakuja, hawajaweka kumnyenyekea Mungu, wao wameweka kama vile vitu ambavyo Mungu amewapa ni maslahi. Kwa hiyo vyote vinavyoendelea hapa hawagombani na kueneza neno la Mungu lisonge mbele. Wao wameweka maslahi katika uchumi wa kujiendeleza kupata maisha.
Sasa hilo na washauri wachungaji waendelee kuelekeza watu walie, wapige magoti, wamuombe Mungu, waache wale waliokuwepo pale kwamba mimi nikiwa mchungaji naweza nikapata maslahi, nitapata hela, nitapata gari, nitabadilisha maisha. Kile sicho kitu ambacho alikuwa amekiweka Mungu, kwa sababu tukiona Yesu mwenyewe hakuwa na mahali pa kujihifadhi wala kuweza kutembelea kwenye gari wala kuwa na ndege, lakini alikuwa anaenda na miguu yake akihutubia mikutano na alikuwa anatoa maajabu mengi. Kwa ndicho ambacho nakihitaji Yesu, na anawaomba wachungaji wote wakijue hicho kwamba kuwatumikia watu ni kuwa chini ya watu, kujinyenyekesha, kuwaambia watu umuhimu wa Mungu. Kwa hiyo watu wakijua hayo na utii wa moyoni, yeye mwenyewe mchungaji uanzie kwake. Kwa hiyo mambo mengi sana anaweza kayapata makubwa, na michafuko hii haiwezi kuendelea.